Naamini hata Yanga katika hatua ya mtoano ingekutana na timu kutoka North Africa kwenye hatua ya mtoano baada ya makundi, wangetolewa wao. I agree with Ahmed Ali, na again pole sana kwa mtu ambaye ataichukulia hii kama kauli ya kishabiki, lakini ni maoni tu, na ndio maana sidhani kama hata wao wana Yanga wenyewe wanaamini kwamba kama Yanga ingepita kizingiti cha Al Hilal wangeenda kwenye kundi ambalo lilikuwa na Al Hilal, Ahli, Mamelodi Sundowns na Coton Sport, wao wangeweza kuvuka na kutoka salama kwenye hatua ya makundi. Rivers United very accommodating opponents, Marumo Gallants pia very accommodating opponents, lakini pia wakati unacheza na mtu pia matters kwenye whether ulimkuta akiwa katika ubora wake ama ulimkuta katika point gani. Marumo anakaribia kushuka daraja sasa hivi. Hoja ambayo anaizungumza Ahmed Ali sio Ahmed Ali tu, hata Jemedari Saidi alikuwa ndo mtu wa kwanza actually Jemedari kuainisha utofauti mkubwa ulioko kati ya CAF Champions League na CAF Confederations Cup.
Naam, hiyo ni sauti ya mchambuzi wa EFM Geoffleah akitoa tathmini yake kuhusiana na Dar es Salaam Young Africans, mchakato aliopitia, lakini pia kuna video nyingine akimuonyesha akiwa anatoa utabiri wake akisema Dar es Salaam Young Africans katika mchezo wa fainali hawawezi kuwa mabingwa dhidi ya USM Alger. Sasa kauli hiyo ikapelekea kumuibua aliyekuwa afisa habari wa Yanga na si mwingine Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Manara anasema hivi: hawa nilichogundua ni roho mbaya tu na kupenda attention. Kwangu mimi huyu jamaa alikuwa one of the best football pundit tulionao nchini. Najiuliza kimemkuta nini siku hizi? Pengine kukaa studio na Mazuzu naye kawa wale wale. Anajua football kisha mjanja, lakini kakopi upumbavu toka kikundi cha wagagigikoko wenye njaa. Nilikuwa namshabikia kiasi cha kusikiliza kila jambo lake, na kwangu alikuwa ni sehemu yake ya kuenjoy maisha, ukizingatia tulikuwa jirani Mikocheni. Mliopo karibu naye ongeeni naye, isiwe Kalogwa au Ngiba toleo jipya limemkata. My brother, umepatwa na kitu gani nowadays? Rafiki zako wa zamani tunashangaa aisee. Hiyo sio level yako, ni uchambuzi wa kindezi. Na umeacha kuchambua football kama zamani, kutwa kuchambua Yanga, kutwa kuonyesha Yanga haina lolote, kutwa kukimbilia Mike kuponda Yanga. Inauma mno, mtu tuliyekuwa tukikaa naye mara kadhaa kujadili football ya kweli kageuka kuwa kagogo. Okay, tukichukua ubingwa kwa kuwafunga hao Waarabu utakuja kusema hata Makolo ashawahi kuchukua mwaka 1877, au utaenda kuomba lazi studio? Rudi mstarini bro, huyo sio wewe hata kidogo. Acha kuwaiga wakuja hao wanaotafuta kiki kwa kuponda kila kitu. Wewe Bontown una exposure kisha sio mshamba mshamba. Kila nikikumbuka tulivyokuwa clubs naumia sana bro, au kipindi kile upo Azam TV. Kwangu ni msiba kumpoteza mtu mwenye kujua soka, kuongea utumbo kama huu na kama huu daily. Hujachelewa Jofu. Rudisha heshima uliokuwa unapewa na watu wa football. Acha uchawa na kuiga upuuzi wa kutafuta kiki. Mwisho wa kunukuu. Na hiyo ni kauli ya aliyekuwa afisa habari wa Yanga Haji Sunday Manara kumhusu mchambuzi Geoffleah ambaye amekuwa akiiponda sana Dar es Salaam Young Africans mchakato aliofikia, lakini pia akienda mbali akisema haamini kama Dar es Salaam Young Africans wanaweza kumfunga USM Alger katika mchezo wa fainali, na yeye kwa upande wake atawafuata USM Alger na kuwapa fainali na kuwapa kombe, akimaanisha Dar es Salaam Young Africans watafungwa mchezo wa fainali na USM Alger watakuwa mabingwa wa kombe hilo la shirikisho. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na video hii, lakini pia nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, kule Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana, endeleeni kuwa hapa hapa OneMax Tz kwa update zaidi.